TV.
Sat TV, in God we trust.
Oh, mambo vipi? Niite J4G kutoka Sadi TV. Bwana, nimekutana na familia kuja kuongea moja mbili tatu kuweza kujua changamoto ambazo walipitia kupitia sherehe, pia na kuja kuongea nao kuweza kupata ushauri kidogo kutoka mama, kwa sababu ni mtu mzima na sherehe za hapa nyumbani watu wengi wanakuwa wanavunja maadili hapa nyumbani. Pia tunataka tuweze kujua moja mbili tatu kuhusiana na masapoti ambao walifanya sherehe hii hapa iweze kuwa kubwa zaidi na ifike mbali kama unavyoiona, kama unavyosikia. Tutakuja kuona kwenye simu yako, kwenye runinga yako jinsi sherehe ilipamba moto. Bwana, mi ni J4G 255 kutoka Sadi TV. Baki hapo hapo uweze kufahamu mengi zaidi. Naanza na mzazi hapa, baadaye nitakuja kumalizia na mama kutupatia ushauri moja mbili tatu kuhusiana na hali ambayo inakuwa na watu wanakuwa wanavunja maadili ya Mwafrika ya Mbembe kwenye sherehe kama na hizi, lakini sherehe yake imekwenda vizuri na imeheshimu maadili kama kawaida. Ni mkubwa, habari yako?
Ni nzuri.
Hongera.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Frazia. Frazia.
Frazia.
Eh.
Mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Tuambie wewe kama wewe unajisikiaje baada ya kufanya hiyo sherehe hii kubwa ya 40?
Jiji.
Twende takata tu, unajisikiaje?
Msiniposti huko lakini.
Sasa tutakata tu. Unajisikiaje wewe kama wewe baada ya kufanyiwa sherehe kubwa kama na hii hapa ya 40?
Najisikia furaha kubwa tu.
Unasikia furaha?
Ndio.
Labda mtoto wako huyu hapa ni wa kike au wa kiume?
Wa kike.
Mtoto wa kwanza ulisema wa kike.
Ndio.
Hebu tuambie, ndoto yako wewe ilikuwa ni ya kuja kuolewa au za mtoto wa kike kama na hivi, au ndoto yako ilikuwa bado unatamani umalizie shule afu baadaye uje kuolewa? Labda historia yako fupi ilikuwaje na ndoto yako ilikuwa ni ipi zaidi?
Ndoto yangu ilikuwa ni kuolewa tu.
Kuolewa. Ulikuwa unaona ndoto ya kumalizia shule, upate vyeti na ufanye kazi, uwe nesi au uwe dereva, doctor, mwanajeshi?
Nilikuwa na ndoto kumaliza shule na niwe dokta.
Ulimalizia? Uliolewa? Labda unaweza kuambia nini wale wenzako ambao bado wanasoma mpaka sasa hivi?
Wapambane.
Pambane.
Wajitahidi wamalize shule.
Tuambie wale ambao walifanya sherehe mara ya kwanza, ambao walifanya sherehe mara ya pili mpaka leo?
Eti aje?
Wale ambao walikusimamia kwenye sherehe mara ya kwanza, ambao ndio hao ambao walifanya tena sherehe mara ya pili?
Ndio.
Ndio wana nini zako wewe?
Mawifi zangu.
Mawifi zako. Basi neno moja kwa mawifi zako.
Nimewashukuru tu.
Kama nani na nani?
Kama Mama Sele, Mama Vero, na Mama Angel.
Na Mama Angel.
Ndio.
Ndio walifanya mpaka sasa hivi una damshi.
Ndio, pia na mume wangu.
Na mume wako. Yaani ungemsahau ungekuwa mnafiki.
Ndio.
Hebu tuambie hapo hapo. Mume wako umemshukuru ndio sawa. Hebu huyu mtoto umempanga nani?
Sela.
Nani sasa?
Sela
Umempanga nani? Mama mkubwa, mshangazi, bi mkubwa?
shangazi yake.
Shangazi yako.
Ndio, shangazi yake.
Shangazi dada mtu.
Ndio.
Wifi yako wewe?
Ndio.
Kwa nini umemtia wifi wako?
Ndio aliyemchagua.
Kwa nini mama?
Eh?
Kwa nini amkumtia mama?
Ameshapangwa sana.
Mpango sana.
Ndio.
Huyo hapo ndio wa kwanza.
Ndio.
Haya bana, asante. Hongera sana.
Haya, asante.
Mama, shikamoo.
Marhaba.
Na mama, tuambie tena mwanzo kwa majina labda watu wakufahamu.
Majina naitwa Nyasa Makini.
Tumeona umealika kwa sherehe kubwa kama na hii watu wengi, afu umealika kundi yako hiyo hapo, umeburudika sana. Labda changamoto ambazo umeziona kwenye sherehe yako ni zipi zaidi kwanza?
Hamna, mimi nashukuru tu. Sina la kusema lakini nashukuru tu.
Labda kwa wale ambao umewaita lakini hawajafika, unaweza kuambia nini?
Niliwaambia wamoja walifika lakini wengine hawakufika.
Kwa wale ambao hawakufika sasa.
Kwa wale ambao hawakufika ila nawapa pole tu, ila sherehe nyingine wasikose kufika.
Labda unaweza ukawashauri nini wale wazazi ambao wanakuwa wanaruhusu sherehe kama na hizi, kwa sababu yako ni sherehe ambayo ni ya kuigwa. Ni sherehe kubwa lakini imefanyika vizuri kwa utulivu na hapakuwa vurugu yoyote ile, na watu wamekunywa pombe lakini hatujaona zile mjele mchezo ya ajabu ajabu, mavalio ya ajabu ajabu. Unaweza kuwashauri nini watu labda waige mfano kutoka kwako?
Waige mfano kutoka kwangu. Kwa sababu sherehe ilitoka vizuri tu. Hakuna bali kunywa pombe lakini hakujawa mgomvi wowote ule. Ili waige kwangu.
Labda unaweza kuambia nini wa binti ambao wanakuwa wanachanganya kwenye masherehe kama na hizi?
Kwanza nawapa pole sana, lakini wasizoee. Nawapa pole lakini wasizoee kwa michezo kama hiyo, sio michezo mizuri.
Asante. Labda unaweza ukatuambiaje, kwa sababu tunakuja kusikia mtoto ambaye amepangwa hapa sio wa jina wako, ni wa jina wa mtoto. Ilikuwaje wakuacha wewe wakampanga mtoto shangazi mtu?
Wenyewe ndo, yani baba mtoto ndo alipendezwa na hilo jina akaona apange dada yake.
Kwa nini wewe hujaongea kama mzazi? Kwa sababu mtoto wa kwanza anatakiwa awe baba au mama, lakini nashangaa mtoto wa kwanza anakuwa shangazi. Hatuharibu mila ya Mbembe.
Hamna, ajaribu, ni kawaida tu. Ni kawaida tu. Na mimi ndo nilimshauria ili apange dada yake, alikuwa bado hajapangwa. Nikaone wampange yeye.
Kwa hiyo sasa hivi mwanaume akiwa mtoto wa kwanza si asiwe baba sawa, akiwa ni mjomba akipanga mjomba kule sawa, akiwa kaka sawa, hakuna ubaya wote kwenye mila yetu sisi kama Waafrika.
Hamna baya. Yote kawaida tu.
Labda neno moja kwa wale ambao wamealika, ambao waliandaa sherehe kama na hii.
Eti
Neno moja kwa wale ambao waliandaa sherehe kama na hii mpaka ikafika ukingoni kwa amani.
neno moja.
Neno moja kwa watoto wako ambao wapo nje kifupi.
Wale nawashukuru sana na waendelee na mada kama hii. Nawashukuru sana na Mungu awabariki.
Okay, asante. Bana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ulikuwa na J4G. Mama ashatupatia ushauri na kuambia kuwa tuwe watu wa kuiga, kwa sababu sherehe kama na hizi ni sherehe ambazo zinakuwa zina vurugo sana, lakini sherehe yake imekwenda vizuri na imefika hitimisho, kila mtu ameridhika na kitu ambacho alichopata. Watu walikunywa, lakini vurugu hazikuwa nyingi sana. Kwa hiyo kikubwa, ukiandaa sherehe anakuambia zingatia usalama, inakuwa inapendeza zaidi. Na pili akaja kuambia kuwa ushauri mkubwa mabinti wetu, tujitahidi kuvaa, tujifunze jinsi kuvaa. Na akusawa akasema kuwa akiwa mtoto wa kwanza akipangwa shangazi sio mbaya, akipangwa mjomba sio mbaya, akipanga yani jina ni jina ambayo inapendezwa na familia zote mbili, inakuwa sawa tu. Sio mpaka tena ubakilie na mila ya zamani ya kusema kuwa mtoto wa kwanza hawe mama. Unaonyesha mama ana wajina zaidi ya 10. Pia dada mkubwa hajapangwa, inakuwa haipendezi. Labda mtoto wa kwanza Mungu aliwasaidia atakuwa wa kike, wengine wote watakuwa wanaume, na mama ashakuwa na wajina wengi. Shangazi umpe tu naye itakuwa inapendeza zaidi. Bana, asante kwa muda wako. Hii hapa ni Sadi TV, mimi ni J4G.
Sadi TV, in God we trust.